Hi guys, saseni, welcome back to my channel. So guys, kama unajua uko mahali unafanyanga kazi vizuri, if you know wewe mwenyewe unafanyanga kazi yako vizuri, okay? Unajua kuna wale watu mnajuanga tu nyinyi kazi yenu inakuanga kuenda kufanya fanya kazi hivi hivi as if mlifosiwa kukuja kazi Uarabuni. Any kind of job yenye unafanya, whether kampuni ya nyumba, wewe ni waitress, like barista, any kazi yenye unafanyanga, bora tu unajua unafanyanga hiyo kazi vizuri au like unakwanga umejitolea. Unajua kuna watu wanafanyanga kazi kwa roho moja, as if mtu anafanya kazi yake yeah. Hiyo ndo hao ndo naongelesha. If you know unafanya kazi kwa kujitolea, kuna some things hufai kuentertain kutoka kwa mwajiri wako. Okay? Kuna some things you have, unafaa kuonyesha mwajiri wako that hatufai kufika hapa. Kuna some of you, acha niongelelee tu watu wa nyumba wenye mnafanya hizi kazi za nyumba. Some of you mumeua kila mtu nyumbani kwenu. Umeua mamako, babako uliua last year, kidogo kidogo ukaua brother yako, kidogo kidogo ukaua hata mtoto wako, kidogo kidogo umeua shosho yako, umeua kila mtu na mdomo. Ikifika time ya salary, ati wewe nilipe, ngoja baba akuja atakulipa. Baba akikuja nitakulipa kesho. Hiyo kesho ikifika, mumbaba anaanza kuingia kwa nyumba time yenye ushalala. Mnaanza kusumbuana huko kwa nyumba ndo ulipwe. So inabidi udanganye that mamangu amekufa ndo ulipwe. Yet unafanya kazi yako vizuri. Wengine lazima mulie. Unaamka mapema, unafanyia watu kazi vizuri. Hiyo nyumba wanaamkanga wanapata imeng'ara. Unasumbuana na hawa watoto wao vizuri, like unaishi na watoto, umesumbuana na watoto hadi wewe mwenyewe unaumwa na kichwa kila wakati. Kazi ni mingi kwa hiyo nyumba. And then ikifika end month unalia ndo upewe salary yako. Okay? If you know uko kwa mwajiri mwenye anakupitishia hizo mambo, then quit kazi mapema. Hiyo si kazi unafanya. Like hiyo si kazi unafanya. If unafanya kazi Uarabuni, ufai at all means, like at all cost. Ufai kufika mahali eti salary itakuwa shida. Sometimes ukiona salary imesumbua sana, unafaa not even sana. Siku ya kwanza salary yako imeanza kuingizwa mchezo, mchezo imeanza kuingia kwa salary, unafaa ukatae kazi, uambiwe kubadilisha nyumba ama wakurudishe Kenya. Na hakuna kitu kuwa ngumu kama Mwarabu kuachilia mtu anamfanyia kazi vizuri. Sawa, hakuna kitu kuwa ngumu kama Mwarabu kuachilia mtu juu ya salary, cause akifika kwa ofisi atasema aje? Juu wewe utafika kwa ofisi useme salary yangu imechelewa, yeye atajitetea nini? So inakuanga very hard. Okay? Na the moment umemcomplainia for the first month yenye amekuchelewesha salary yako, anaweza rekebisha, but if utamsamea mwezi wa kwanza hujaongea, wa pili hujamwambia anything, mwezi wa tatu hujamwambia anything, yaani mmeishiishi hivyo miezi kadhaa akikusumbua na pesa hivyo na haujaimwambia kitu, then itakuwa ngumu kujitoa pale. So ukifika uone the first month mwajiri wako ameanza nikaa kukupeleka hivi hivi, ni kama pesa mnasumbuana, complain na hiyo mwezi. Naelewa, complain na hiyo mwezi, aidha akurudishe kwa ofisi ama umkanye. Okay, umwambie contract imesema hivi, mimi nilikuja date fulani, nikaanzia date fulani, nilipange hii date fulani. La sivyo, muagree na mwajiri wako. Sometimes inaweza kuwa mwajiri wako anapatanga pesa yake different date from others. Mimi kama mimi nalipangwa date 28. 28 on the spot ikifika na kuanga nimepewa pesa. 27 usiku naamkanga asubuhi ya 28 napata kuna message kwa simu. Unatuma pesa ngapi nyumbani ama tunakupea pesa ngapi cash hivyo. So 28 nikiamka naweza enda nichukue pesa napatanga imewekwa kwa meza huko chini before nianzie kazi. Nikiwaambia watume pesa fulani kwa simu wanatumanga 27 usiku. So asubuhi mimi natumiwa withdraw number. Sawa, the balance napatanga wameniekelea kwa meza cause tuliagree vizuri, mimi nafanyanga nafaa kulipwa date 5 but we agreed nitakuwa nalipwa 28 depending na time yenye wao wanapata pesa. So wewe pia unaweza ongea na mwajiri wako instead of unafaa kulipwa date 12, mnasumbuana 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 tena hadi date 5, mnasumbuana hadi date 10, mnasumbuana hadi sijui date ngapi next month. Instead of all that, ongea na mwajiri wako akwambia atakuwa anakulipa lini, siku yenye haitapita. Mpea siku yenye anataka. Usiseme ati oh, itakuwa mwezi imeisha imeenda. Mpe mwezi siku yenye unataka.
Okay, for the sake of peace, your own peace of mind, mupe siku yenye anataka akuwa anakulipa hiyo siku. Mwajiri wako akikwambia nitakuwa nakulipa date 5, let it be like that. 5 napata pesa yangu. Akikwambia ni date 10, 10 napata pesa yangu na isipite ile 10. Sawa, muagree ile siku atakuwa anakulipa. Kama after kuagree bado atakuwa anasumbua, kindly kataa kazi mapema. Usingoje uishi hapo anze kumalizia contract sijui nini. Kataa kazi mapema, kuna kwa na option ya kutoshwa kwa ofisi, pande ubadilishwe nyumba ingine. Cause the moment umekaa kwa nyumba yenye mnasumbuana inakuanga wewe mwenyewe ni kama unajiumiza. Sometimes unajipatanga umepatwa na hata ma depression hujui ni za nini. Every month instead of we uongeze mwili ung'ae, ukae yani kushine shine, unakanga tu kama mwenye ako na usingizi kila wakati. Like mwili yako inaendelea kukaa vibaya cause you are working so hard, na ile kitu yenye inaweza kufurahisha bado unasumbuka sana kuipata. Unajua pesa inafanyanga tu mtu hata akiwa mgonjwa tu apone. Unapatanga tu pesa unasahau na ile kuchoka umechoka the whole month. So if hiyo pesa haupati, si ni stress tu unapata. So if mwajiri wako mnasumbuana kukulipa, toka kwa hiyo nyumba. No excuse yenye inafaa kusimamia delay ya salary yako. And kumbukeni guys, some of you mnaogopanga kuitisha salary zenu. Kumbuka mwajiri wako kukulipa salary yako is not like anakufanyia any favor. Hiyo ni must, in capital letters, must. The moment utajua hiyo kitu ndo utaishi vizuri. Mwajiri wako lazima akulipe. So long as umefanya kazi, lazima akulipe. So long as month imeisha ukuwa kwa nyumba yake, they have to pay you. Weka hiyo kwa akili. Usianze kusema ati oh, aka kanyumba ni kadogo. Unajua kuna wengine mko na ujinga, aka kanyumba ni kadogo, hata wasiponilipa na naweza ngoja tu wapate pesa. Unajua wengine mnasemanga, unajua mwajiri wangu hana pesa, ni wale waajiri wenye ni masikini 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 masikini, lakini akakutoa Kenya na pesa mingi sana. Maskini masikini, lakini manguo ananunua daily, yani yeye anajienjoy daily. Usiwahi hurumia mwajiri wako ikifika ni side of salary. Usiwahi. Ukianza kuweka huruma huruma za kijinga hapo ni hivyo. Wewe mwenyewe mashida zitakumaliza. So ikifika ni salary yako, usikuwe na any story na mtu ati unajua baba hajalipwa, unajua baba hajafanya. Sasa wewe na baba mnahusikana wapi? Contract haijasema utakuwa unalipwa baba akilipwa. Contract haijasema baba akiwa mgonjwa haufai kulipwa. Ati unajua oh, tumetumia pesa mtoto ni contract haikusema kuna excuse za wewe kulipwa. You know when you are working under contract guys, unafanyanga kazi yako, unafanyanga kazi yako. So kama contract haina excuse, pia wewe mwenyewe usikubali excuse. Okay, usikubali any excuse. Salary yako upewe na haufai kulia na haufai kudanganya ndio upewe salary yako. Weka hiyo kwa akili. Okay, thank you so much for watching. Bye.